You ready?
E bwana, leo jioni katika ENEWZ.
Yes, bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri bwana, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Kama kawaida yetu, leo tumekuandalia story nyingi sana kubwa sana nzuri sana ambazo tunaamini kabisa kwamba zitakufurahisha na zitakuburudisha pia.
Shudar, of course, kama kawaida usipitwe na stories zote kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. Asante sana kwa support yako 2017.
Thank you.
Happy New Year 2018. I hope utaendelea kuwa na sisi kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. We on Facebook kupitia facebook.com/eatv.tv. Tuko Twitter pia kupitia @EastAfricaTV, na kwa vile vituko vyote zile KKM zote unaweza kumtagi Suzy yuko Instagram, right?
Natumia Susan Bernard TZ.
That's how we do it, yo. Lakini pia tunakumbusha kwamba endelea kujaribu bahati yako kila siku kucheza Tatu Mzuka, play and win. Cheza na ushinde kwenye mkoa wote pote pale ulipo Tanzania, una haki za kucheza Tatu Mzuka as long as una zaidi ya shilingi 500 kwenye simu yako.
Yeah.
Na of course kama unatumia Vodacom basi unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo basi unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na moja kwa moja kwenda kuchagua zile namba zako tatu za bahati. Inaweza kuwa ni 464 bila kuacha nafasi, unaandika EATV na unakwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kuanza nacho kucheza Tatu Mzuka, right?
Yes, nakumbuka kwamba wiki hii hapa kwenye draw kubwa itakayochezeshwa siku ya Jumapili utaenda kushindania shilingi milioni 60 za Kitanzania. So hakikisha unacheza Tatu Mzuka.
Yes, of course, tuko powered pia na Coca-Cola, onja msisimuko wa Coca-Cola.
Coca-Cola.
Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Uko tayari? Atwende.
Watu siku hizi wape Twende.
Ready? Yes, of course, na usipitwe katika twende. Yes, of course, na usipitwe na zile story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Chin Bees anathibitisha kwamba yeye hajavujisha zile picha za Malavidavi akiwa na bebe wake mpya.
Ndo huyo manzi yangu yuko nje, akaambia I miss you na nini hivi picture nini, nikiangalia picture na kumisi sana, unajua.
At the same time, Hamakio anafunguka ni kitu gani kimepelekea yeye apotee kabisa kwenye mziki.
Pesa ndizo ambazo zilikuwa zinakukwamisha.
Yeah, pesa ndo zinakwamisha.
Stay tuned for that kwenye KKM leo kutoka katika mitandao.
Mwanadada Ray C, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana we.
Rais ana ombi maalum kwa Rais Magufuli, na Rais inaweza kawa hili ombi analitoa labda baada ya mpenzi wake kuchepuka au amekuwa dumped hivi karibuni.
Yeah. Yeah, au ameachwa.
Umeona bana, Rais ametoa povu na kutaka Rais Magufuli apitishe sheria ambayo italazimisha wanaume na wanawake kuwa na mahusiano ambayo labda wako ndani ya ndoa au ni mtu na mchumba wake,
Yeah. Ambao tayari wameshavalishana engagement na vitu kama hivyo hapo wanajulikana kabisa.
umeshanielewa, ndo waweze labda kuwa na mahusiano fulani ya kimapenzi. Lakini pia anataka Rais Magufuli apitishe sheria ambayo itazuia watu ambao labda wapo kwenye mahusiano ya kawaida tu ya kimapenzi kukutana kwenye nyumba za wageni, umeona bana, na vitu vingine kama hivyo.
Hadi guest house, hotel.
Hii anadhani kwamba hii sheria itanyoosha zaidi wanaume na itapelekea wanawake wengi kuolewa zaidi, kwa sababu wanaume wanataka kuwa na wanawake, lakini yeye anaamini kwamba labda hawataki kuwa serious kiasi hicho na wanawake.
Kwa hiyo anaona kama baada ya kupitisha sheria hiyo basi wachepukaji watapungua na watu wataoana.
Wachepukaji watapungua na watu wataoana.
Lakini tukumbuke kuna mageta ya watu nyumbani babu, sio lazima tuende.
But mwisho wa siku it's an idea, yeye mwenyewe aliandika it's an idea na akasema kwamba ni fikra ambazo alikuwa nazo wakati huo, na akatishia watu kwamba kama wataandika comments mbaya basi atawablock. Hiyo ilikuwa ni post maarufu sana ya Ray C kwenye Instagram ambayo ina trend kwa sasa. Sabana sana sana kwao Coca-Cola wanatupa mashavu ya kutosha kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV 2018. Onja msisimuko wa Coca-Cola, hukamatiki na wala hushikiki kwenye haso zako. When you balling, when you rolling with Coca-Cola, it's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri baby bwana, na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Kuna picha ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, especially on Instagram, ikiwa inamuonyesha Chin Bees akiwa na mdada fulani vi amazing, lakini walikuwa kama hawajavaa nguo wote wawili, alafu ile picha kidogo ilikuwa kama ina utata yani.
Yes, Chin Bees alikuwa amesimama kama yeye ndo anaipiga ile selfie, alafu huyo baby mama ndo kama alikuwa anampa busu kwenye shavu.
Amemkumbatia yani.
So basically Chin Bees, mimi naweza nikasema hii ni skendo yake ya kwanza ya hali hiyo, umeona bana, ya kimapenzi chumbani na mpenzi wake labda, umeona bana.
Yeah.
Na unaweza kusema labda ilikuwa ni video, lakini ukiangalia quality ya ile picha huwezi kujua kama ni quality ya picha kutoka kwenye kamera ya director wa video.
Ilikuwa ni
So basically ni simu tu ya kawaida, walikuwa wanagonga zao selfie.
yeah. Selfie.
Na labda ile picha ikatua kwenye mikono ambayo haikuwa salama, labda mikono ya mbea, na akasambaza hiyo picha bila ruksa. Hatujui hilo. So tulichokifanya ni kuzungumza na Chin Bees na kumuuliza kama ni kweli yeye mwenyewe ndo amethubutu kusambaza picha hiyo.
Dai bana, nilipoteza simu cha kwanza, na nilipoteza simu muda, lakini nashangaa hii kitu imekuja kutokea ni hapa katikati, kutokana simu yangu ilikuwa haina password, unajua. But lakini mimi ni mtoto wa kiume, unajua. Kwa hiyo vitu kama vile mimi nafanya, ushanisoma, lakini sio kufanya public. Mimi sio mtu wa kiki na watu wote wanamjua Chin Bees, sio mtu wa staili hizo. Na mimi mwenyewe nilikuwa shocked nilivyokuja kuona ile picture iko on air.
Picha umeiona?
Yep.
Na baada ya kuiona labda ulichukua uamuzi gani?
Kwa sababu ishatokea, ni uamuzi wa kuchukua hapo ni kurelax tu cause ishatokea, unajua. Mimi nilimuuliza tu ule Sister Du kwamba oe, mbona nimeona picha fulani hivi imekuwaje? Je, ni wewe utakuwa umeifanyaje, umeivujisha au vipi? Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe aliniambia kwanza mimi siko Bongo. Unajua siko Bongo, mimi niko nje ya nchi, so hiyo picha sijajua imekuwaje, kwa sababu hata mwenyewe nimepigiwa sana simu, nimeionaona. Nikamwambia da, ndio hivyo ishatokea, unajua.
Yule ndo wifi yetu?
Sultana tuko maeneo fulani, unajua mimi mtoto wa kiume na
Ndio wifi?
sio official, ingekuwa official ningesema, unajua, ila tulikuwa tuna, unajua namna gani ile, unajua. So katika zile namna gani vipi picha picha zile ndio ikatokea kitu kama hicho, lakini namshukuru Mungu cause watu wangu wameweza kunielewa cause mimi sio mtu wa staili hizo, unajua. Yeah.
Wanaosema kwamba ile picha umeitumia kutengeneza kiki ili uweze kukubusti kimziki, unasemaje au unawaambiaje watu wanaosema umeanza kutumia hizo kiki?
Kutokana mimi ngoma zangu zote zimetoka sijatumia kiki, unajua. Na wala sio mtu wa staili hizo. Ila kwa watu ambao wanajua, ambao wako karibu na mimi, mimi nilipoteza simu yangu. Na nilipoteza simu katika sehemu tulikuwa tuna have fun. So nilikuwa high kidogo, unajua. Unajua ukiwa unakula bata na nini. So nikapoteza simu. Na hiyo simu nilipoteza kama 3 weeks yani. Na hiyo picture ambayo nilipiga muda sana. Na hiyo picha mimi nilitumiwa tu na mshikaji wangu nini, ambaye yeye ndo huyo manzi yangu yuko nje. Akaambia I miss you na nini hivi picture nini, nikiangalia picture na komisi sana, unajua. So aliponitumia mimi nilikuwa nayo kwenye simu, sikuifuta. Kwa hiyo nilipopoteza simu nahisi katika huyo mtu ambaye alichukua hiyo simu katika kuperuzi peruzi nini, akakutana na hiyo picture akaona nichafue, lakini sidhani kama itakuwa hivyo.
Wifi yetu wa sasa hivi hajamind?
His mind, kwa sababu si back in the day, imetokea long time, so yeah.
Funga kwa chuya na pepeta, chafuka puya na pepeta, funga kwa chuya na pepeta, chafuka puya na pepeta, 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 pepeta.
Baada ya kumsikiliza mtu mzima Chin Bees bwana, leo pia tuko na Hammer Q. Hammer Q bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza kufanya aina tatu za muziki, yani ameshazifanya tayari, lakini mwisho wa siku hana neno. Kwa nini miziki yote mitatu na mpaka sasa hivi bado hali yake bado imedrop?
Yes, Hammer Q bana, mara ya mwisho tumefanya naye interview ya ENEWZ. Kusema kweli ilikuwa ni habari mbaya kidogo.
Oh yeah?
Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na yeye na kupigana na wapenzi wake na issue zingine kama hizo. This time Hammer Q 2018 anafunguka kuhusiana na kupotea kabisa kwenye muziki, ukizingatia kwamba ni msanii mwenye uwezo wa kufanya aina ya muziki kama Baibuda, Mduara, taarab, lakini pia anaweza kuandika Hammer Q muziki, anaweza kuproduce muziki.
Kabisa. Taarab. Produce. Yeah.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinakwamisha haso zake zote hizi, na Hammer Q kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV 2018 anakitaja.
Kilichofanya niachie nyinyi ngoma yangu sasa hivi kwamba muda wake umefika, la kwanza. Alafu kwamba nilichofanya kwamba nifanye hii staili ni kwamba mimi nafanya mziki wa aina tofauti, sawa. Kwa hiyo mara hii nimejichagulia mimi kufanya mziki wa aina hii. Umeona? Kwa hiyo nimejichagulia mimi na nimechagua mtu wa kufanya naye featuring ambaye nilikuwa namkubali miaka mingi sana. Na kweli tumekaa tukatengeneza kitu kimoja kizuri, basi ndo kama hicho tumekiachia. Kwa hiyo kikubwa ninachoomba ni support tu kwa mashabiki wangu na watangazaji na watu wengine wote.
Lakini kwamba ndo nimeamua kwamba niachie mwaka huu. Mimi muda wote naojisikia kuachia ngoma naachia. Natupia kwenye channel zangu za YouTube na tumia washikaji napeleka sehemu nyingine. Nasema muda kwamba ilikaa sana hii nyimbo. Hii nyimbo nimefanya miaka mingi, yani naweza nikasema kama mwaka na sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu vinazuia, video yenyewe kuna vitu vikatokea hapo kati inazuia. Ilipotoka tu nikasema hii sio tena kuichelewesha kwa sababu ndo tunamaliza mwaka, na mimi nilisema kwamba katika mwaka huu kabla hujaisha niachie nyimbo mpya. Kama unakumbuka katika interview tuliofanya mara ya mwisho mimi na wewe nilikwambia hivyo.
Vitu gani ambavyo vilikuwa kama vinazuia mchongo usije mjini kwa watu wako?
Pesa tu, hamna kitu kingine, pesa tu.
Bwana, pesa ndizo ambazo zilikuwa zinakukwamisha.
Yeah, pesa ndo zinakwamisha. Pesa zinakwamisha mipango mingi sana.
Na so wewe tu, pesa zinawakwamisha vijana wengi sana.
Wengi, wengi, wengi sana. Kwa hiyo sometimes unakuta umefanya kitu kizuri, umefanya jambo zuri, lakini unashindwa kulipush kwa sababu ya pesa. Kwa sababu sasa hivi huwezi kufanya muziki, huwezi kupush muziki wako kama huna kitu mfukoni, sio? Ni lazima ujitoe, ni biashara tayari ishakuwa. Kwa hiyo ni lazima utoe ili uje uingize baadaye.
My number one, si unajua vile ninavyokupenda, my number one. Wendo wangu mwandani, si unajua vile ninavyokupenda, wendo wangu mwandani.
Yes, of course, it's time for your favorite segments na tuendelee nayo. Of course, mwaka 2018 anaizungumzia Cheche.
Yeah.
Na leo kwenye Cheche bana, tuko na Kala Jeremiah.
Aha. Yes, Kala Jeremiah bado ana neno kwenye muziki wa hip hop nchini Tanzania.
Kala Jeremiah mwaka jana alisema kwamba hip hop 2017 imeanguka, imepotea, imefeli kabisa kwenye mitaa Tanzania, lakini pia kwenye radio, kwenye TV, kusema kweli haikufanya vizuri hip hop.
Haikufanya vizuri, yeah.
Tumeingia mtaani na kuzungumza na mashabiki ambao wanapenda muziki huo, wao wanachukuliaje kauli ya Kala Jeremiah na wamefunguka kwenye Cheche.
Naona kwa upande wangu hip hop kwa mwaka 2017 ilikuwa vizuri, labda kwa upande wa Kala Jeremiah, kwa upande wake ilikuwa nzuri sana kwa sababu tumeona kwamba kwa mwaka mzima alikuwa amepotea, ila kwa upande wa hip hop kwa upande wa hip hop ilikuwa vizuri. Labda mimi maoni yangu naweza kaa ni hayo.
Kama Kala anavyosema kwamba wasanii wengi kweli hawajafanya vizuri, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wamekuwa hawaongelei vitu vya msingi ambavyo vipo ambavyo vinafanyika Uswazi, kwa sababu wengi wao washazoea sasa hivi kuzungumzia mapenzi tu. Unaelewa? Kwa sababu sisi tunahitaji kitu tofauti, kwa sababu mtaani kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, mengi mabaya, mengi machafu. Kwa hiyo mimi naona alilongea ni sawa tu.
Muziki wa hip hop unafanya vizuri mpaka kesho, ila yeye mwenyewe ndo kuanzia mwaka 2007 naona hakufanya vizuri toka atoe ile Dear God na mwendelezo wake haukuwa mzuri. Sisi tunamuomba akaze buti, hip hop inalipa, hip hop bado ipo sokoni.
Kwa mtazamo wangu au maoni yangu naona ni kwa miaka mingi sasa. Hata ukiangalia sasa hivi kwenye matamasha makubwa yanayofanyika siku hizi hapa Tanzania, zamani wasanii wa hip hop walikuwa wanaamsha sana majukwaa, lakini siku hizi imekuwa tofauti kidogo. Ukitazama na miaka ya nyuma, hip hop walikuwa na ndo mziki ambao ulikuwa unategemewa kufanya show kubwa na mashabiki wengi sana walikuwa wanautegemea mziki huo. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba mziki wa hip hop kidogo kwa mwaka huu umeyumba.
Bana, asante sana kwao Coca-Cola, of course, onja msisimuko wa Coca-Cola popote pale ulipo, hukamatiki na wala hushikiki ukiwa una ball na kuroll na Coca-Cola. At the same time tunakushukuru sana kwako ambao umefuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV na kukumbusha kucheza tatu mzuka kwenye mkoa wowote popote pale ulipo Tanzania, as long as una kiasi fulani cha pesa kwenye simu yako. Shingapi?
Shilingi 500 tu, yani ukiwa na zaidi ya shilingi 500, ukiwa na 600 sasa unaweza ukacheza, right?
Ndio hivyo, zaidi tu ya 500 pale unaanza kucheza tatu mzuka. Na of course kama unatumia Basi unatumia kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel au Tigo unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba yao ya kampuni hapo ni 555111 na kwenda kuchagua namba zako tatu za bahati 101 bila kuacha nafasi, unaandika EATV na kwenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kuanza kucheza nacho. Tatu Mzuka, play and win popote pale ulipo Tanzania, right?
Yes, na wiki hii hapa siku ya Jumapili kwenye ile draw kubwa, kumbuka kwamba itashindaniwa shilingi milioni 60 za Kitanzania. So unaonaje sasa hivi ukacheza Tatu Mzuka alafu mwaka wako ukaanza fresh? Yaani 2018 actually inaanza poa kinoma noma, milioni zako 60 ndichi na nini, alafu maisha mengine yanaendelea.
That's how we do it, yo. So cheza na ushinde Tatu Mzuka popote pale ulipo. Asante sana kwa ambao unaifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. We on Facebook, we on Twitter kupitia EastAfricaTV. Check us out on Instagram pia.
Susan Bernard TZ.
And that's how we do it. Asante sana kutazama show zile picha na video kwa ajili ya Hala 5. Tulikupromise kwamba mwaka 2018 tutajitahidi, tutaweka juhudi zaidi kuhakikisha kwamba kila anayetuma picha at least anapata nafasi ya kuonekana kwenye TV, right?
Yes, lakini vigezo na masharti Sam kuzingatiwa. Hakikisha unafanya mkono wako hivi. Kuna mdada amenitumia picha nimeiona jana alivyofanya.
Afanye.
Sam nikikuonyesha sasa hivi tutamwambia kameramani basi. Alright, mambo vipi? Ni time ya Hala 5 kama kawezi bwana. Huyu hapa anaitwa Baraka Mgaya anasalimia heri ya mwaka mpya. Heri kwako pia Baraka. Huyu hapa anaitwa Mariam William kutoka pande za Kigoma. Ayo, happy new year guys kwa mamake mzazi akiwa pande za Kigoma. Anasema anawatakia pia marafiki zake heri ya mwaka mpya, kamaliza kwa kusema hala. Huyu hapa anaitwa Abubakar Chaungo kutoka Iringa. Anasema Hala 5 zake ziende kwa babake na mama yake pia Rose Daniel na Sadi Chaungo wa Iringa mjini, bila kumsahau dadake Nuru.
ENEWZ.